Hapana, yote hiyo ni kwa sababu tu amekata tamaa. Wema bado mtoto mdogo, yani bado mdada, yani yuko kwenye level ya madada. Kwa sababu gani? Miaka 35 watu ndio wanaolewa, watu wanaolewa mpaka miaka 40. Umenielewa? Mimi nafikiri ukomo wa mwanamke inafikiri kama miaka 45 ndo anaweza asizae, lakini bado hayo ni mawazo yetu sisi binadamu. Umeelewa? Hizo ni fikira zetu sisi, au ni majibu ambayo tunapewa tuna madaktari au yani wanasayansi kwamba mwanamke ukomo wake hivi, lakini bado kuna mtu anaweza akawa amekoma period. Mipango ya Mungu bwana, binadamu sisi ni tofauti sana. Mungu anapanga na sisi tunapanga. Kwa hiyo bado mtu unaweza ukawa na miaka 35 na ukashika ujauzito. Umeelewa? Na tunashuhudia kuna watu hata makanisani wanatoa ushuhuda. Nasema mimi bana niliishi kwenye ndoa miaka yani kadhaa, nimekuja kupata mtoto na miaka 50, 40. Hii kitu ipo. Yaani tuache majibu ya wanasayansi kusema sijui binadamu komo miaka 45. Mimi bado naweza kusema Wema bado binti. Bado mdogo sana, kwa sababu Wema si ni size za kina Opa. Ndio, mbona kina Opa amepata mtoto? Sema yani yeye kinamkatisha tamaa kwa sababu akiangalia Opa na mtoto, kina Ruru watoto wadogo, wana watoto, Auntie Ezekiel wana watoto. Unajua bana, kwenye hii dunia hakuna raha. Raha ya dunia ni watoto, asikwambie mtu. Unaweza ukawa umebarikiwa mali, umebarikiwa kila kitu, lakini ukikosa mtoto unaweza ukatamani dunia ipasuke uzame.